Leo nitaenda kufunguka nawe falsafa hizi 10 kuhusu mwanadamu. Zingatia falsafa ya mwisho maana inakuhusu sana. Ukiwa single utaona wapenzi wengi wenye furaha wakiwa kwenye mahusiano pamoja. Endapo ukiingia kwenye mahusiano utaona kuwa single ni furaha zaidi. Ukimsikia mtu akikwambia umebadilika, tambua kuna 90% umeacha kufanya mambo yale ambayo wao walitaka uwe unayafanya. Ukimwona mtu anamwongelea mara nyingi mtu mwingine, aidha kwa mazuri au kwa mabaya, basi mtu huyo anamchanganya sana akilini. Watu wengi huwajali sana watu wanaowapuuzia. Siku zote wanaoambia watu malengo yao, uwezekano wa kuyatimiza ni mdogo mno. Kama unataka umfanye mtu awe na hamu ya kukusikiliza, anza na nikwambie kitu au kuna kitu natamani nikwambie, ila mtu huyo atasumbuka sana kutaka kujua ni kitu gani unachotamani kumweleza. Ukimwona mtu umemkera na hajaonyesha kukasirika, basi ujue hajali kuhusu wewe na wewe anakumudu. Ukimwona mtu anakujia kila mara akilini, basi tambua upo kwenye akili yake pia. Mtu huyo pengine mnakumbukana. Mtu anayekujia ndotoni wakati umelala, pengine mtu huyo unampenda au yeye anakupenda. Asante kwa kufunguka nami mwanzo wa video mpaka mwisho. Hizi zilikuwa falsafa 10 kuhusu mwanadamu. Like video hii kama umependezwa nayo, share kwa wengine pia. Kama bado hujaonyesha ushirikiano kwa channel yetu ya Funguka na Mimi TV pale YouTube, basi subscribe sasa kwenye YouTube channel yetu, maana unapitwa na mengi sana ya kufunguka nasi. Kama uko TikTok umependezwa na hii issue, basi uwe na moyo mkunjufu tu kushika yako kalama ka kiboksi. Yes, unatoa maua yako, uwa lolote tu mimi nitalipokea. Safi sana, na Mungu akubariki. Tukutane kwa video inayofuata.